Unapozungumza hadithi ya maisha ya Ousmane Dembélé, haiwezi kuzungumzwa bila kumtaja muhimili wake mkuu ambaye ni mama yake Fatma. Fatma ni mwanamke jasiri, muhamiaji kutoka Mauritania aliyemleta Dembélé duniani akiwa mbali na nchi ya asili yake. Fatma aliolewa na Osman Saa kutoka Mali, lakini muda si mrefu baba huyo aliondoka na kuiacha familia mikononi mwa Fatma pekee. Ndipo safari ya kweli ikaanza. Fatma akiwa na watoto watatu wadogo alibeba jukumu zito. Mama huyo alijitoa kwa kufanya kazi ndogo ndogo zisizo na hadhi kubwa, lakini zenye maana kubwa, kuhakikisha watoto wake wanasalia hai na ndoto zao haziwezi kufutika. Kama methali isemavyo, mama ni ngao ya kwanza ya mtoto, basi na kwa mama Fatma ilikuwa ni hivyo. Kamara ambaye alikuwa rafiki wa familia anakumbuka vyema akisema, Fatma ndiye muhimili wa familia. Daima aliamini kuwa Osman atakuwa nyota. Alikuwa akimsindikiza kila siku mazoezini, huku akiwalea watoto wake kwa kufanya kazi zisizo za kudumu. Familia imekuwa nguzo ya mafanikio kupitia yeye. Fatma hakuwa mwanamke wa kukata tamaa. Alitambua kipaji cha mwanawe mapema mno akiwa na miaka 6 tu. Alimchukua Osman kutoka Venom hadi Rennes kwenda kukutana na mjomba wake Bandau Sambangwe, mwanasoka wa zamani na mtu wa mfano kwa Dembélé. Sambangwe ndiye aliyemfungulia mlango wa klabu ya Madeleine Evre mnamo mwaka wa 2004. Hapo ndipo nyota ya Dembélé ilipoanza kung'aa taratibu. Kuna methali husema samaki mkunje angali mbichi, basi hata kwa Dembélé ilikuwa ni hivyo. Kutoka Evre Rennes walimnyakua na kisha safari ya hadithi kubwa ikaanza. Lakini nyuma ya pazia bado kulikuwa na mama mmoja jasiri ambaye ni Fatma. Hakusimama tu kama mlezi, bali pia mshauri na nguzo maamuzi ya mwanawe. Alisimama bega kwa bega naye hata kwenye meza mikataba kuhakikisha hakosei njia. Fatma ni mfano halisi wa mapambano ya mama. Alimwamini mwanawe bila kuyumbishwa, alimfuata kila hatua na alitoa kile kidogo alichokuwa nacho kwa ajili ya ndoto kubwa. Kuna methali ya Kiswahili husema mtoto ni mali ya jamii, lakini mama ndiye mwalimu wa kwanza. Na leo kila mara jina la Dembélé linapotajwa katika orodha ya mastaa wakubwa duniani, jina lingine linalopaswa kutangulia ni la Fatma, mama mzazi wa Dembélé. Shukrani za mwanawe hazikuja kama mapambo ya maneno usiku ule ambao macho yote ya wapenzi wa soka duniani kote yalikuwa yakimtazama Dembélé. Dembélé usiku ule alitoa ushuhuda wa moyo unaotambua gharama ya damu na jasho la mama yake. Hadithi hii si ya mpira tu, ni wito wa kuamsha wazazi wote, hasa baba, kuwa na uthubutu, imani na mshikamano katika ndoto za watoto wao. Kama methali isemavyo, asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu. Kwa kweli, baada ya dhiki huja faraja. Nadhani Dembélé hatokaa kasahau tarehe 22 Septemba 2025 katika maisha yake. Je, ni tarehe gani katika maisha yako ambayo huwezi ukaisahau kamwe? Na je, kipi kilitokea usiku huo? Dondosha hapo chini sehemu ya comment, muhimu sana. Share nasi ili tujue nasi siku hiyo ulijisikiaje. Bana, hii hapa ni Varado Online TV na mimi naitwa Mr. Baro. Ukiniita Crush dada wako utakuja kosea. See you another time.